Nimekuja kumwakilisha Mheshimiwa Waziri Jerry Silaa katika kufungua mkutano huu muhimu sana ambao utakuwa kwa wiki nzima. Na hapa tunaona nchi zote nane za Afrika Mashariki ni nchi marafiki ambao wameamua kufanya mahusiano ya moja kwa moja. Na kwa mwaka huu 2024 mkutano huu umefanyikia hapa Tanzania jijini Arusha, na kubwa nililolifanya kwa nafasi yangu ni kufungua mkutano kwa sababu wataendelea nao kwa siku 5 mfululizo, lakini vile vile kuwa sehemu ya kuchangia uwezeshaji wa kuendesha ofisi ambayo kwa nchi zote nane wamekubaliana watakuwa na ofisi hapa jijini Arusha nchini Tanzania katika maeneo ya AICC. Kwa hiyo nipende tu kupongeza maafisa mahusiano na mawasiliano kutoka nchi zote za Afrika Mashariki na mikakati ambayo wamejiwekea kwa lengo la kuona kwamba wanaendelea kutambulika na kujitofautisha na kundi ambalo linaweza likawa linachanganywa nao, lakini kwa kuendelea kufanya kazi nzuri ambayo itawatambulisha zaidi kwenye jamii kwa kupeleka taarifa sahihi na taarifa ambazo zitachangia maendeleo ya nchi zetu zote zilizoko chini ya mwamvuli wa Afrika Mashariki. Tambua kwamba huu umoja kwanza ni mchanga, ndio kwanza wameanza kujiunganisha. Miaka miwili nyuma waliweza kufanyia Jinja Uganda, lakini waliweza kufanyia Nairobi, Mombasa, Kenya, na sasa hivi yale makubaliano walioyafanya kwenye zile nchi mbili leo hii wameweza kuja kuyaweka sawa hapa Tanzania. Kwa hiyo wakati wowote mwanzo ni mgumu, taasisi ni nyingi sana zilizoko chini ya mwamvuli wa Afrika Mashariki. Kwa hiyo hawa kwa sababu wameanza, basi mimi nipende tu kusema kwamba mwanzo walioanza nao ni mzuri. Kwa hiyo kama serikali tutawafikiria kama lile eneo lina sehemu ya kuwatosha, kwa sababu hii ni nchi nane, kwa hiyo tunahitaji eneo la kutosha kabisa. Kwa hiyo kama ile sehemu itatosha, watapatiwa nafasi. Wakikosa, kwa kupitia halmashauri yetu ya hapa jiji la Arusha, watatafutiwa nafasi ambayo sasa wataweza kujenga ofisi yao na mtazamo wao, kwa sababu ni mlengo mrefu una mawanda mapana, wataweza kujenga ofisi ambayo itahakikisha kwamba thamani ya afisa mahusiano, afisa mawasiliano itaendelea kueleweka kwenye jamii na wao watafanya kazi nzuri ambayo wanaendelea kujiwekea mikakati yao. Kwa sababu umoja huu ni wa nchi nane, ninachoweza kuagiza ni kwamba nchi zote ziwe committed. Kila mmoja akiweza kufanya commitment ya makubaliano ya yote watakayoyazungumza kwa siku 5 mfululizo hapa Arusha na ambayo walishazungumza wakiwa Uganda, wakiwa Kenya, waweze kuyafikia, wayaweke sasa kwenye utekelezaji ili iweze kuleta manufaa kama umoja wao ambao nao wenyewe wamejinasibu.
Mwanga.